Katika Amka na BBC asubuhi hii, taifa la Marekani linatarajia kusitisha misaada yake ya kirafiki kwa taifa la Yemen, taifa ambalo limeharibiwa vibaya na vita kwa miaka 6. Rais wa Uganda Yoweri Museveni atangaza kufunguliwa shule mwezi ujao wa Machi kwa wanafunzi waliobakiza mwaka wa mwisho kuhitimu. Zaidi ya familia milioni 20 zakabiliwa na shida kadhaa baada ya kuyahama makazi yao kutokana na sababu za ukosefu wa usalama katika jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sisi wakimbizi tunateseka sana, tunakosa chakula kama tupige nini chungu, tunakosa kama tufanye nini. Tumeteseka kwa miaka mingi sana sisi wakimbizi.
Na gumzo leo tunaangazia soka, huku swali kubwa tukiuliza kwa nini mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki yanashindwa kuzalisha wachezaji wengi kucheza ligi kubwa za kimataifa.
Tunahitaji centers, tunahitaji centers, tunahitaji academies. Hivyo ndo chimbuko la wachezaji wazuri wa baadaye.
Karibu msikilizaji, lakini kabla ya kuanza kuangazia taarifa hizi kwa kina, nampisha mwenzangu hapa studioni Fatuma Abdallah kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Rais wa Marekani Joe Biden ameuambia ulimwengu kwamba taifa la Marekani limerudi na lipo tayari kuanza tena kuhudumia ulimwengu baada ya miaka 4 ya ajenda ya kwanza Marekani iliyotolewa na Donald Trump. Katika hotuba yake kuu ya kwanza ya sera za kigeni, Bwana Biden ameahidi kushirikiana tena na mashirika kimataifa ili kuweza kushughulikia maswala kama mabadiliko ya tabia nchi, lakini amelionya taifa la Urusi kuwa wakati wa kufanya fujo na kuingiliwa katika maswala ya uchaguzi umekwisha, na kuongeza kuwa ataendelea kutoa ushirikiano zaidi katika maeneo yenye masilahi zaidi kama vile udhibiti wa silaha. Akitoa hotuba yake ya kwanza ya sera za kigeni tangu aingie ofisini, Biden ameahidi kusitisha kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Ujerumani na kupokea wakimbizi zaidi.
America is back.
Marekani imerejea, diplomasia imerudi katikati ya sera yetu ya kigeni.
Diplomacy is back. The center of our foreign policy. We will repair our alliances and engage.
Tunarekebisha ushirikiano wetu na kushirikiana na ulimwengu wote kwa ujumla kwa mara nyingine tena, sio tu kukidhi changamoto zilizotukumba siku zilizopita, lakini kwa siku ya leo na ya kesho.
We will repair our alliances with the world once again, not to meet yesterday's challenges, with the world once again, not to meet yesterday's challenges, but today's and tomorrow's.
Wanasiasa na wanaharakati nchini Lebanon wamelaani vikali mauaji ya Lokman Slim aliyekuwa mkosoaji mkubwa wa kundi la vuguvugu la Hezbollah. Bwana Slim alikutwa akiwa tayari amefariki ndani ya gari lake kusini mwa Lebanon baada ya ripoti ya kutoweka kwake kutolewa na familia yake. Mwanaharakati huyo aliyekuwa mwandishi na mtengenezaji wa filamu alikuwa wazi akilaani vikali nguvu inayotumika na kundi la Hezbollah, lakini kundi hilo la Hezbollah nalo limelaani vikali mauaji hayo na kutaka mamlaka husika kuwajibisha yeyote aliyehusika na mauaji hayo. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limetoa wito kwa maafisa wa jeshi nchini Myanmar kumwachilia huru Bi Aung San Suu Kyi na viongozi wengine wa kisiasa waliopo kizuizini. Lakini katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wao, baraza hilo limesita kukemea mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika nchini Myanmar mapema wiki hii. Hata hivyo, baraza hilo lenye wanachama 15 limesisitiza hitaji la kuzingatia taasisi za kidemokrasia, kuheshimu sheria na haki za binadamu. Lakini wanadiplomasia wanasema kuwa rasimu yenye nguvu ilisainiwa upya ili kupata uungwaji mkono kutoka kwa Uchina na Urusi ambao ni wafuasi wakuu wa Baraza la Usalama la Myanmar. Na hatimaye ni kwamba Waziri Mkuu wa Burkina Faso Christophe Dabiré amesema kuwa taifa hilo linahitaji kufanya mazungumzo na kundi la wanamgambo la Kiislamu ili kumaliza mzozo wa usalama nchini humo. Akijibu maswala wakati wa kikao cha bunge, kiongozi huyo amesema kuwa njia pekee ya kuhakikishia taifa hilo usalama na amani ni kushiriki katika maongezi na kundi hilo. Tamko hilo linawiana na msimamo ya nchi zingine katika jimbo la Sahel ambapo mashambulizi ya kigaidi yamekuwa jambo la kawaida kwao. Hii ni BBC.
Namni mwenzangu Fatuma Abdallah kulia kwangu studioni hapa akiwa amekuwasilishia muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Tanzania unasikiliza Amka na BBC kupitia redio Kwizera Ngara, CGFM pamoja na Radio 5 Nyanda, Radio 5 ukanda wa kaskazini mwa Tanzania, lakini pia kwenye internet ni bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji anakujia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Taifa la Marekani linatarajia kusitisha misaada yake ya kirafiki kwa taifa la Yemen ambalo limeharibiwa vibaya na vita kwa miaka 6, huku zaidi ya watu 110,000 wakiaminika kupoteza maisha yao katika vita. Rais wa Marekani Joe Biden anasema msaada wa mahitaji ya kawaida utafikia kikomo Februari 26 mwaka huu. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Ni lazima vita ya nchini Yemen imalizike ili Yemen irudi katika hali yake ya kawaida, alisema Rais Biden katika hotuba yake ya kwanza ya sera za kigeni.
We're also stepping up our
Waimarishe demokrasia yao kwa kumaliza vita nchini Yemen.
end the war in Yemen.
Chini ya watangulizi wawili waliopita wa Biden, Marekani ilikuwa ikiunga mkono muungano ulioongozwa na Saudi Arabia dhidi ya waasi wa Houthi huko Yemen. Mapigano kati ya kikundi cha waasi cha Houthi na serikali ya Yemen kimewaacha mamilioni ya Wayemen katika majonzi makubwa na njaa kali. Umoja wa Mataifa unasema mzozo wa Yemen ni mbaya zaidi wa kibinadamu ulimwenguni na asilimia 80 ya watu wanahitaji msaada na ulinzi. Katika hotuba yake, Bwana Biden ametangaza pia kuwepo kwa mabadiliko ya sera, ikiwemo kwa sasa idadi kubwa ya wakimbizi wataruhusiwa kuingia nchini Marekani kutoka kiasi cha watu 15,000 mpaka 125,000. Hotuba ya rais huyu inaashiria kuvunja sera za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye aliondoka madarakani mwezi uliopita. Wakati huo huo, baraza la wawakilishi la Marekani limepiga kura ya kumwadhibu mwanachama wa Republican Marjorie Taylor Greene ambaye matamshi yake kinadharia alionyesha kuunga mkono vurugu dhidi ya wanademokrat. Bi Taylor Greene alikuwa anaunga mkono vuguvugu la QAnon ambalo lilidai kuwa Donald Trump alikuwa akipambana na watapeli wa shetani.
Nam ni taarifa yake Esther Luambano. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza kufunguliwa shule mwezi ujao wa Machi kwa wanafunzi waliobakiza mwaka wa mwisho kuhitimu. Hata hivyo, wanafunzi wa madarasa mengine watasubiri baada ya serikali kupata chanjo ya virusi vya korona mwezi wa Aprili mwaka huu. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa zaidi.
Akihutubia taifa jana usiku, Rais Yoweri Museveni amesema wanafunzi wa darasa la sita, kidato cha tatu na kidato cha tano wataungana na wenzao watahiniwa tarehe mosi mwezi wa Machi mwaka huu kuanza masomo. Hii ni karibu mwaka mmoja tangu Rais Museveni alipotangaza kufungwa shule mwaka jana tarehe 20 Machi, wakati Uganda ilipochukua tahadhari za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Museveni amesema wanafungua shule kwa madarasa hayo baada ya uchunguzi uliofanywa na wanasayansi na kukuta idadi hiyo ni ndogo ukilinganisha na wanafunzi wa madarasa yote kote nchini ambao ni kama milioni 15.
These are the next batch, the next category.
Hili kundi la pili, wale watahiniwa wa darasa la saba wanakwenda kumaliza tarehe 31 ya mwezi Machi na kidato cha nne wanamaliza tarehe 6 ya mwezi April. Hivyo tunafikiri ni muhimu wanafunzi wanaokwenda kutahiniwa mwaka ujao kuanza masomo sasa, na tumeamua waanze kusoma tarehe mosi ya mwezi Machi mwaka huu.
Report on the 1st of March 2021.
Baadhi ya walimu wanaomba serikali kuwaruhusu wanafunzi wote warudi shuleni, kwani hata huko nyumbani waliko sio salama kwa kujikinga na maambukizi ya virusi vya COVID-19.
Kiukweli wanafunzi wanafaa kurudi shuleni kuendelea na masomo yao. Jambo la kuachilia wale wa kidato cha tatu ni swala ambalo litawaacha wale wengine wanafunzi ambao hawajafika katika vidato hivyo kubaki katika hali ya sintofahamu, hawajui wao watarudi lini shuleni, na wazazi pia. Mimi naona kwamba sio vizuri wanafunzi kuwaacha nyumbani, na ni bora wawe shuleni ambapo hata wanaweza kuwa salama kuliko kubaki nyumbani vijijini.
Wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na vyuo vya biashara na ufundi kote nchini na wao wataanza masomo yao mwezi wa Machi kwa kozi zote wakifuata kanuni za wataalamu wa afya kudhibiti virusi vya COVID-19, anaelezea tena rais.
The good thing with the universities is that many of them,
Uzuri wa vyuo vikuu, wengi wao wanasoma kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu wana uwezo na wanaufahamu kusoma kwa njia hiyo. Haswa wale wanaochukua kozi ya sayansi wanatakiwa kufanya majaribio.
especially for the science courses, it is very important to come and do practicals.
Rais ameongeza kwamba Uganda inatarajiwa kupata chanjo ya virusi vya korona mwezi wa Aprili mwaka huu. Hivyo baada ya kupata chanjo, madarasa mengine ambayo hayajafunguliwa na yenyewe yatafunguliwa.
Nam, shukran kwake Isaac Mumena.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, liwali wa jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa taifa hilo Carly Nzanzu Kasivita anasema kwamba zaidi ya familia milioni 20 zinakabiliwa na shida kadhaa baada ya kuyahama makazi yao kwa sababu ya ukosefu wa usalama unaosababishwa na makundi ya waasi. Gavana huyo ambaye ni kiongozi wa serikali pamoja na mashirika ya kiraia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameyataka mashirika yanayotoa misaada ya kiutu ulimwenguni kuwatolea misaada ya dharura raia hao wakimbizi wilayani Beni, ambapo imepita sasa zaidi ya miaka 5 mamia ya raia wakiuawa kikatili na waasi wasiojulikana. Chube Ngorombi kutoka mkoa wa Kivu Kaskazini ametutumia taarifa ifuatayo.
Raia wakimbizi wilayani Beni wameshuhudia kuwa wakabiliana na shida kadhaa ikiwa ni pamoja na uhaba wa chakula na madawa, lakini pia zaidi ya familia 5 zaishi pamoja bila msaada wowote.
Si Kalunguta vile tuko ba retourner mena sinye tunapokea vile tena bakimbizi na mwaye ya kuaccéder ku mashamba vinakuwa ngufu, njo il faut ba partenaire bakwe basaidie.
Sisi wakimbizi tunateseka sana, tunakosa chakula kama tupige nini chungu, tunakosa kama tufanye nini. Tumeteseka kwa miaka mingi sana sisi wakimbizi.
Liwali wa jimbo la Kivu Kaskazini Carly Nzanzu Kasivita ameitaka misaada ya dharura itolewe wakimbizi hao na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hatuwezi kumshinda huyu adui kama hatuna uhusiano mzuri, na ndio maana naomba solidarite nationale et internationale, ile uhusiano uweze kuendelea na tuweze kujua kama huyu adui tunaweza kumshinda kama tunaendelea kuhusiana vizuri na kusoutenir jeshi letu, tuweze kusema meme langage kwa lengo la kutafuta amani na lengo ya sécurité pamoja.
Huko naibu mratibu anayehusika na masuala ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Diego Zorilla akiwa ziarani jimboni Kivu Kaskazini amethibitisha pia kwamba zaidi ya wakimbizi milioni 20 waishi katika mazingira hatarishi wilayani Beni bila misaada. Wilayani Beni, mauaji na utekaji nyara unaoshuhudiwa kuendeshwa mara kwa mara na waasi wanaodhaniwa kuwa wa ADF pamoja na Wamaimai umesababisha maelfu ya wanawake kubaki wajane na maelfu ya watoto kubaki mayatima.
Mazungumzo hatua za mwisho. Kwa hiyo ni si serikali na iombe basi mazungumzo hayo yaende kwa haraka ili kusudi miji hiyo 45 ianze kunufaika.
Ni taarifa yake Chube Ngorombi huyo kutoka mkoani Kivu Kaskazini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tayari hapa studioni jamaa kuvaa jezi amefika leo, kanitandikia. Hiyo ni ya wapi? Tottenham au nini hiyo?
Hii ni Los Blancos Real Madrid kutoka kule nchini Hispania.
Asa kwa nini unavaa kila siku au ndo ufungamani na upande wote?
Unajua ukifungamana inaweza mwisho wa siku watu wasikuelewe. Mi mshabiki tu wa mpira wa miguu, sina yani ile timu ya moja kwa moja. Timu yangu ilikuwa ni timu moja.
Si ulisema you'll never walk alone au sio wewe?
Mimi nishabikia Liverpool.
Au basi.
Washabiki wote wa Liverpool ni watu wenye umri mkubwa.
Hebu tuende kwanza. Mimi hizo dhambi sijazibeba. Kwa Liverpool ya wazee au?
Serious. Uhalisia.
Bro, nenda uwanjani bro.
Haya bwana. Mabingwa wa Afrika klabu ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri imeifunga Al Duhail ya Qatar kwenye mechi ya michuano ya kombe la dunia kwa vilabu kwa goli 1-0, na hivyo Al Ahly watacheza mechi ya nusu fainali dhidi ya Bayern Munich hapo Februari 8. Lakini wa Brazil wa Palmeiras watacheza nusu fainali ya kwanza dhidi ya wa Mexico wa klabu Football de Trigger. Na taarifa nyingine ni kwamba klabu ya Liverpool haitoruhusiwa kwenda Ujerumani kukabiliana na mpinzani wake RB Leipzig katika mechi ya kwanza ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kutokana na vizuizi vya korona ambavyo vimefanyika kule Ujerumani. Maafisa wa Ujerumani wamethibitisha hivyo kutoka kuchezwa kwa mchezo huo wa mkondo wa kwanza. RB Leipzig walikuwa wawalike Liverpool kwenye mechi ya ligi ya mabingwa ambayo ilipangwa kufanyika tarehe 16. Ujerumani imepiga marufuku kuingia kwa wageni toka maeneo yaliyoathirika zaidi na aina mpya ya kirusi cha korona angalau mpaka Februari 17. Hivyo mchezo huo huenda ukachezwa kwenye dimba la Liverpool pale nchini England au kwenda kuchezwa kwenye sehemu nyingine yoyote ambayo tumezoea kusema ni neutral ground. Na kwa sasa ni kujuze matokeo ya mechi ya ligi kuu ya pale nchini England ambako tunaweza kusema mdomo umemponza Jose Mourinho mara baada ya hapo jana kuchezea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Chelsea, na ikiwa ni mechi ya pili ya Thomas Tuchel akipata matokeo mazuri katika ligi ya England. Na Jose Mourinho
Umemwonea. Kuna mtu ana mdomo kama Masau Bwire.
Na baada ya mechi Jose Mourinho amelalamika maamuzi yaliyotolewa na mwamuzi na kusababisha mkwaju wa penalti kuweza kupatikana. Lakini kule nchini Hispania kulikuwa na mechi ya Copa del Rey ama kombe la mfalme kati ya Real Betis na Athletic Bilbao, na Athletic Bilbao ameshinda kwenye Penalti 4-1 baada ya kwenda sare ya goli 1-1 kwenye dakika 90, kisha wakaenda sare ya bila kufungana kwenye ule muda wa nyongeza. Na sasa ni mikuno ya kikapu ya NBA kwa mechi ambazo zimekwisha kumalizika na nyingine zikiendelea. Mpaka sasa mechi ambayo imekwisha kumalizika ni kati ya Utah Jazz na Atlanta Hawks, na Utah Jazz wameshinda kwa vikapu 112 dhidi ya vikapu 91. Kwa heri kwa sasa.
Shukran Omar Mkambara.